Afu baby, nini jamani?
Amna bana.
Baby ni
Vitu vya kawaida sana hivyo. Sina maana kwamba twende tukalale.
sawa, tutaenda kulala, mimi naomba tunimalizie kazi hapa mara moja, wewe tangulia tu.
Nishakuandalia vitu vizuri sana, twende bana.
Unaona, sijui mambo ya Masai haya, sijui ya Wameru.
Amna bana, usijali.
Haya.
Vitu vya kawaida sana.
Ngoja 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 ngoja. Embu rudi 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 rudi. Baby. Hivi yani niliambiwa ni kweli au
Nini hicho?
hiki kwanza ulichovaa huko ni nini? Embu angalia madude madude gani haya?
Amna babe, vitu vizuri tu mbona.
Oh, kwa hapa nilipofikia naona mambo yangu sio mabaya sana, ila anachokitaka bado hakijatimia. Inabidi tu nirudi kwa Mungu, muombe aniongezee zaidi na zaidi, maana najua sio kila anayeniona nafanikiwa nafurahia. Acha tu nirudi kwa Mungu jamani. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ninakushukuru kwa haya vyote ulivyonipa. Narudi mkononi mwako, magotini pako, naenda kuomba rehema. Naomba unisaidie Bwana Yesu, hata yule kaka ninayemfuata, anayenifuatilia, anayetaka kuwa naye awe wa kwangu tu, asiwe wa mtu mwingine. Nipate kila ninachokihitaji, nyumba yangu ikabadilike, kila kilichoko ndani ya nyumba yangu kiongezeke, nipate nyumba, nipate gari. Na kushukuru wewe Mwenyezi Mungu, nakemea kila roho za wachonganishi, nazikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Navunja kila madhabahu ya ibilisi. Naamini Mungu utanipa mtu wa kufanana naye na kila kitu unachotaka utanipa katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu.
Odi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Odi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Odi.
Asante Bwana Yesu.
Upo shoga?
Asante.
Yesu. Huko nako upo shoga yangu.
Hebu naomba utulie. Tulia hapo kwanza mama. Tulia. Tulia
Kuna uzima kweli?
Tulia, usinivuruge. Usinivuruge kabisa, naomba utulie nimalize mambo yangu. Wale wote wenye jicho la husuda juu yangu, wanaomtaka mwanaume wangu, wasiopenda maendeleo yangu, na wasambaratisha. Yaani nawasambaratisha kupitia hichi kitu. Hata yule mwanaume ninayemtaka akae kae mikononi mwangu, asionekane na mtu yoyote, anione mimi tu, asimuone mwanamke yoyote, anione mimi tu. Yaani anione mimi tu, mimi tu, akanione mimi tu. Yaani anione mimi tu. Mimi tu anione. Yaani asionekane na mtu yoyote. Ulichokiona kiishie hapa hapa. Sijui mnanielewa?
Shoga yangu hata kama.
Hata kama nini. Wewe nani aliyekuambia wenye magari, wenye majumba ya kifahari wanategemea tu Biblia? Kuna muda naona angalie nanilii upande wa pili.
Mimi shoga yangu najua unaomba. Yaani najua unaomba. Na hao hivyo vingine tena huko.
Kuomba naomba shoga yangu.
Hapana mama.
Happy kwenye kuomba tu mimi naomba. Kuna mahali shida zinakuandama hata Mungu anakuambia mwanangu, jiangalie mwenyewe.
Hapana mamangu, sio huko ulikofikia.
Hivi nafikiri wenye magari, wenye majumba ya kifahari, wenye maduka, aliyokuambia wanategemea Biblia nani?
Na unaniogopesha.
Watu wanatoa hadi watoto wao. Yaani mimi nikuta tunafanya mambo yangu hapo ushaanza kuniambia hata kama.
Sawa, sikatai lakini
Sasa wewe baki hapo hapo, siku nikuta natembelea gari usiniombe lift. Ukikuta na nyumba nzuri naomba tu unyamaze.
lift kuomba nitaomba tu maana japo najua nitakuwa tu najua vimetoka mbali, lakini kuomba nitaomba.
Sasa naomba tuishie hapo. Ndo unyama. Ukiniomba mimi nitakupa yake unyamaze. Ulichokiona hapo kwa mkishia hapo hapo, ukitoka mlango toka na mambo yako mengine.
Tuombe uzima.
Sawa.
Naona ni uvumilivu mwingine.
Sasa wewe nini? Endelea kubaki hapo, shauri yako. Wewe unakaa kila siku, Mungu naomba gari. Mungu naomba nyumba, unakaa mwaka na mwaka wenzako wanatoboa, shauri yako.
Ah, leo umenichosha.
Shauri yako. Pole. Ila ndo maisha.
Kwa kila siku ndo hivyo. Shoga yangu tuachane nayo kwanza. Mimi nimekuja hapa nina shida nyingine.
Una shida gani tena?
Simuelewi.
Nani?
Sio bwana wangu.
Haya, bwana tena.
Kwani si unamjua? Mshamba mwenzako mimi simuelewi.
Sasa umuelewi kivipi tena?
Sielewi tena vile hayaendi sawa, japo tuna mipango mingi ya kuoana na nini, lakini sio, yani sioni kikiendelea kitu. Sijui hata nifanyeje. Mimi naona kama vile ataniacha.
Na wewe hutaki akuache.
Bado nampenda shoga yangu.
Sasa upo tayari nikusaidie?
Namuhitaji sana tu. Ndio maana nikaja. Ili tu nikueleze uweze kunisaidia mama.
Ila iwe siri yako.
Siri tena.
Ndio iwe siri yako. Sasa unataka msaada. Yaani umehesabu nyumba moja, tano huko umekuja hadi hapa huko unataka msaada.
Msaada ndio nautaka.
Sasa sio nikusaidia afu ufike kule uende kumwambia bwana wako sijui kichaa wako kwamba nimeenda kwa fulani akanifanya hivi na pia mimi sitaki.
Ah, siwezi kwenda kumwambia mimi. Sasa naanzaje tena wakati nina shida mimi mwenyewe ninavyompenda, hata sitaki nimpoteze.
Haya. Una kaba?
Kwa ninalo shoga yangu.
Kifua unacho baba? Mama, unacho.
Kwa nitakuwa nalo.
Haya, naomba utulie hapo hapo nikupe mama. Ukienda huko kamtengeneze. Wewe kama ndoa unaitaka itakuwa ya kwako. Ukinigeuka wala hata huyo mume hautakuwa naye tena. Hata kwa wengine.
Itasaidia lakini. Maana tu kikubwa inisaidie.
Niamini mimi. Wewe niamini. Wewe kama uko tayari niambie.
Haya, nakusubiri mama, nisaidie hiyo dawa.
Kinakushtua kitu gani? Unataka msaada hutaki?
Nautaka shoga.
Msaada unautaka.
Nautaka mamangu. Wewe niambie tu.
Unaona hichi kitu? Sikupi hichi, nakupa tu hichi. Nikikupa hiki kitu itakusaidia sana. Ila nakupa tu hichi, hichi hapa sikupi. Hiki nikikupa ni balaa zaidi. Kwa hiyo nakupa tu hichi.
Wewe mama, nilikuwa najua unanipa Biblia.
Ah, we.
Ukanipa hata na maji mengine yale ya baraka na nini.
Ah, we. Kama hutaki basi.
Basi shoga yangu basi yaishe.
Unataka utaki.
Nielekeze. Na shida kweli shoga yangu nielekeze.
Una shida hauna shida.
Nielekeze mamangu, nishakuwa mpole.
Na unisikilize kwa makini.
Nishakuwa mpole mama.
Unaona hichi kitu hapa? Hichi. Unakitia hapa. Kwenye kiuno chako. Unakitia hapa.
Kwa unafunga yote ama ndio unaifanyaje sasa?
Yaani unaweza kufungia hata kwenye nguo wakati wa kulala, tena wakati wa kulala ndio vizuri. Unakitia hapa.
Sasa wakati wa kulala si hata hiyo na wewe.
Hata ona wapi, nisikilize. Unakitia hapa. Usiku ule wa kufanya mambo yetu unakitoa. Ukisha kukitoa tu hadi bwana ni wako. Ila sasa akija lazima umshikeshike huku, uanzie huku, mshikeshike huku. Yaani unatakiwa umshike vizuri. Unajua vizuri. Usikose kitu hata kimoja.
Kwa nikitoa hapo akija ndo nimshike huku.
Yaani kikiwa kiko hapa, akija tu mume wangu pole na kazi, ujue kumpokea na mumeo, unampokea vizuri kwa mahaba. Pole na kazi, uanze kumshika mkono huu, umshike au mpapase papase, kidude chako kiko hapa. Wakati mkianza sasa kufanya yale mambo yenu, utakitoa utakiweka pembeni, kama utakiweka chini ya mto ni wewe.
Asikione ama?
Asikione. Kwanza hebu shika, nisije nikasahau nikabaki nacho. Shika vizuri, sio nyoka huyu. Shika vizuri, hifadhi vizuri. Maelekezo niliyokupa yote naomba uyakumbuke. Yaani huyo atakuwa mwanaume wako milele. Yaani hata akipita barabarani hawezi kuniona mimi wala mtu yoyote.
Ya kweli yani.
Nakwambia ukweli. Hivyo si unaona nilivyoa juzi ulipokuja kwangu palikuwa hivi? Si nilikuwa nalala chini. Yaani sasa hicho na hichi ndio vimetenda haya yote.
Ndio vimetenda yote haya.
Kwa hiyo kama unamtaka mume, mume unaye.
Haya mama.
Ukifuata tu niliyokuambia.
Tafanya kama ulivyoniambia dadangu.
Ndio hivyo sasa. Sasa utoke hapa kaambiwa bwana wako mshamba, oh nimeenda kwa fulani sio akanipa hiki, mimi sitaki. Kwanza atakugeuka. Na ukishamwambia tu huyo mwanaume haizi kuwa wako milele. Yaani hataondoka, hutamuona tena. Naomba tu hii siri ni ya kwangu mimi na wewe basi.
Haya mama, nimekuelewa.
Naomba hicho kitu kitunze vizuri.
Kwa hiyo nikimaliza nikuletee unibaki naye.
Yaani huo ndo utajiri wangu. Utanirudishia, lakini mambo yako yakae sawa kwanza. Yaani mambo yako, nikiona mambo yako yamenyooka, ndoa tayari, kila kitu, ndio nitakihitaji. Ila pia naweza nikakuachia, maana bado ninacho hichi. Hichi yenyewe kinanisaidia. Tena hichi ndio kiboko kuliko hata hicho. Ila nakupa hicho kwanza. Hiki ningekupa tena kwa baba watu kichaa sitaki.
Haya shoga yangu, asante.
Haya.
Na ikanisaidie kweli.
Kitakusaidia mama.
So wewe sasa ukiwa unaenda shingo upande, kitanisaidia kweli wewe Mungu nisaidie?
Kwa hiyo inabidi niamini kabisa.
Amini kupitia hicho kitu.
Haya mama, nimeamini.
Ukitunze, ukificha vizuri.
Asante shoga yangu. Hii ndio ilionileta, maana nilikuwa na shida kweli, sijui hata nilikuwa naanzia wapi.
Sasa wewe baki kulia ndoa ndoa. Mume mume. Haya.
Haya shoga yangu, mimi nashukuru, ushanisaidia, acha niende.
Haya mama, ufike salama.
Haya mama.
Unalotaka likatimia.
Haya, asante shoga yangu.
Haya shoga yangu, karibu tena mwaya.
Bye. Haya mama, bye.
Niweke kitu changu humo sasa. Hazina yangu hii jamani. Watu wengine bwana, Biblia Biblia. Biblia, leo naambia kuna mtu kasaidiwa na Biblia nani? Ah, usinichoshe mimi.
Babe. Mambo.
Poa tu niambie.
Nzuri.
Ah, fresh tu niaje mami.
Fresh nzima.
Mimi niko poa tu mami.
Pole.
Asante. Ushamaliza kuoga mwenyewe, umejilemba jamani.
Nishajiandaa kwa ajili yako.
Ah, mami. Ah, si unaona hapa kuna kazi namalizia, kuna mtu hapa anadaiwa alafu hajalipa. Sasa ameniambia nimwangalizie hapa, ndo najaribu kutafuta ile kodi yake ile ili aweze kunania.
Lakini si ushafanya kazi karibia siku nzima jamani.
Ni kweli mami. Ah, baby bwana. Hamna bwana. Si unajua mambo za kazi hizi za system, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe mteja anapata kitu chake kwa wakati.
Hamna bana, tukapumzike. Tukapumzike bana.
Kapumzike. Afu, baby, nini jamani?
Hamna bana.
Baby.
Vitu vya kawaida sana. Sina maana kwamba tukalale.
Sawa, tutaenda kulala, mimi naomba tunimalizie kazi hapa mara moja, wewe tangulia tu.
Nishakuandalia vitu vizuri sana, tuende bana.
Unaona, sijui mambo ya Masai haya, sijui ya Wameru.
Hamna bana, usijali.
Haya.
Vitu vya kawaida sana.
Ngoja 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 ngoja. Embu. Embu rudi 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 rudi. Baby. Hivi, yani niliambiwa ni kweli au
Nini hicho?
hiki kwanza uchovaa huko ni nini? Hebu angalia madude madude gani haya?
Hamna baby, vitu vizuri tu, mbona hamna kitu.
Ni nini hiko?
Baby.
Ah, si hapana. Hivi wewe mwanamke una shida gani? Eh?
Kwani nimefanya nini?
Mimi nilijua wewe ni mlokole, unajua eh? Yaani mimi niliamini kwamba wewe ni mlokole, ni mwanamke ambaye katika maisha yangu mimi ndo nimezamiria nije nikuoe. Lakini unavaa madude gani haya?
Lakini baby, si ndo maana nikamwambia twende tukalale bana.
Hebu toa madude yako kwanza, yatolee huko.
Hamna baby bana, acha. Baby bana.
Hebu nitayatoa mimi hapo haya madude. Hebu yatoe haya madude yako.
Hamna bana.
Unatoa utoi? Hebu toa madude yako bwana. Ni madude gani haya? Wanawake ni watu wana mambo ya ajabu kweli. Yaani mimi mtu alikuwa ananiambia nikajua ni uongo. Kumbe ni kweli. Ni manini sasa? Hebu hii madude dude gani hao unakuja kuniletea mimi? Eh? Ni madude gani hao unaniletea? Mimi nilikuwa najua nimepata mwanamke wa kuja kuoa, unakuja kuniletea mauchafu uchafu haya. Haya unaniambia hii sijui ni nini, mimi nikajua ni mashanga mashanga gani haya makubwa kama hivi.
Hamna baby.
Huu si uchawi huu. Hebu shika uchawi wako, shika uchawi wako.
Sio uchawi lakini baba. Baby sio bana.
Ni nini iko? Ni nini iko? Alafu umekuja umenipiga hapa na ulikuwa unataka kunipiga huko, yani mizimu hii, yani mizimu yangu mimi, malaika wangu yuko karibu kweli.
Hamna.
Kwa hiyo unakuja kunifanyia upuuzi kama huo. Hebu ondoka kwanza. Ondoka.
Baby lakini baby please.
Oh.
Please baby. Sijafanya kwa nia mbaya, please nisamehe.
Hakuna. Hakuna cha please, ondoka.
Nisamehe baby.
Nimekwambiaje?
Baby nisamehe jamani.
Nitakuziba. Unajua nitakuziba.
Jamani nisamehe, mshamba nisamehe.
Nitakuziba epi. Epi, achana na mimi, nitakuziba. Hayo mambo yako hayo ya ushirikina huko. Yaani umevaa madude, umekuja umenipiga huko, ulikuwa unataka unimalizie na huko ili uniloge vizuri.
Nisamehe. Sijafanya kwa ubaya mpenzi wangu.
Alikutuma hivyo nani? Sasa kama hujafanya kwa ubaya wewe umetegemea, hebu ondoka hapa.
Nisamehe baby.
Ondoka.
Nisamehe.
Epi, nakwambia ondoka. Mimi nilikuwa navumilia tu, ananiambia wewe mke wako sio mlokole, mke wako mtarajiwa sijui nini na nini, sijui vipi.
Baby nisamehe.
Unaondoka ondoka, nitakuziba nikikukata hiyo mbata hapa utadondokea kule. Nyanyuka, ondoka. Ondoka. Yaani kama kuna nguo zako, kama kuna vitu vyako lisahau, nitakuletea kesho au nitakuletea, utakuja kuchukua siku nyingine. Sasa hizi sitaki.
Nisamehe baby.
Ondoka bwana. Afu nitakugonga ujue. Hebu ishia. Toka bwana, unamwangalia nani? Ishia huko.
Ushirikina tu. Yaani mwanamke mzuri lakini anakuwa lichawi chawi. Kwanza hapa kwenye ngoja tunifunge hapa, hamna haja kukaa. Ngoja nitafute sehemu hapo. Nishakumbuka NURAAH aliniambia yes. NURAAH alichoniambia ni ukweli. Nilikuwa najua NURAAH ananiongopea. Kumbe alichoniambia ukweli. Hapa sasa break ya kwanza kwa NURAAH. Ngoja bwana. Demu kwanza hakikisha kaondoka au afu nisepe. Aisee.
Vipi?
Mwanangu, yani acha yule mwanamke mimi, yani hata nashangaa hata sijui nilimtoaga wapi.
Kuliko wapi tena?
Mimi nilikuwa najua yule mwanamke ni mlokole rafiki yangu, lakini vitu alivyonifanyia ni vya ajabu yenyewe.
Mlokole wapi wakati mtu mwenyewe mchawi?
Mimi sikuamini, unajua ulivyoniambia, nilikuwa najua unanipanga. Yaani mpaka nilipoona zile ishara ishara alizozifanya zile, ananiambia sijui mambo ya chakula, sijui kitu gani, sijui imepanda imeshuka, alafu nikaona kama kuna vitu vimejaa hapa kiunoni, nikajua shanga wewe.
Sasa mimi
Kumbe hamna chochote rafiki yangu.
sasa mshikaji wangu nikikwambiaga kitu unanichukulia poa poa. Mimi nilikwambia yule mchawi ukanibishia, malaya ukanibishia. Ukaendelea kumng'ang'ania.
Mimi kwani nilijua, mimi siku. Unajua mimi napendaga mizigo, afu wewe modo, afu wewe mimi nilikuwa nakuelewa kimtindo, lakini sasa shida yako ni modo. Kwa hiyo mimi nilivyompata yule kanisani nikajua yule ndo binti mlokole nini, nikaa nimeweka mpango wa kumuoa wewe.
Kwa hiyo ukishapata mtu kanisani ndo basi. Alafu shida yako wewe sasa unapendaga yaani watu wenye nyama nyama, wenye mafuta mafuta nini? Ndio yanakukuta sasa.
Sasa
Au kwani mimi na yeye tuna kasoro gani? Kwa sababu tu yeye ana nyama mimi modo. Ah, cheki sasa unakuja kurogwa.
hamna bwana sina.
Shauri yako.
Ameshatemana naye, sio unaona kuja, afu nataka nikaoge unajua eh.
Maji ngoja nikakuwekee maji hapo chapo, uende ukaoge.
Dar es Salaam sana.
Ujiandae sasa.
NURAAH shoga yangu. Yalionikuta. Kweli shoga yangu wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo?
Wewe mbona hujaniambia kama huyu anakuja huku rafiki yangu sasa?
Wala hata sijawasiliana naye mimi.
Gani sasa?
Mimi sikujua kama anakuja huku.
Mshamba. Lakini si nishakuomba msamaha jamani, yote yameisha.
Msamaha wapi bwana wewe, mambo ya uchawi uchawi mimi sipendi. Mimi nilikuwa najua wewe ni mwanamke mlokole, nilikuwa najua nini nimepata mwanamke, lakini kumbe hamna lolote. Yaani ndo kwanza umekuja unaniroga na nifanyia vitu vya ajabu. Alafu shoga yako alikuwa ananiambia kila siku wewe sio mtu mzuri, sio mtu mzuri. Lakini mimi nikakuona wewe ndo mtu mzuri. Mwisho wa siku nikaamua bora tu nijitoe kimasomaso, nije nikuoe.
Hapana. NURAAH, yani yote hayo ulikuwa unanielekeza mimi nikafanya, kumbe ulikuwa unamtaka?
Wewe mimi nimekuelekeza nini? Nimekuelekeza lini kwanza? Eh?
Hapana. Sio wewe wa kunifanyia hivyo mimi shoga yangu.
Kwani we kwani wewe nani ajui kwamba wewe ni mchawi? Nani ajui kwamba wewe ni mchawi?
Leo mimi ndo nimekuwa mchawi shoga.
Sasa hicho kitu umetoa wapi? Asiyejua kwamba wewe ni mchawi nani?
Mshamba.
Bwana wewe nenda bwana. Afu NURAAH, mambo gani hayo unaniletea pigo hizi za unajua mambo ya Kiswahili. Kama ulikuwa una mpango wa kutaka kuja kumleta au alafu tu uniunguzie mapicha mimi kwa smile ndo yani. Mimi nimetoka kugombana nami nikaamua bora niondoke kule nije kwako nipate furaha. Alafu nakuja hapa tena unaniletea pigo si.
Ai, hebu nisikilize basi. Mimi sijawasiliana naye.
Lakini NURAAH kumbuka, NURAAH kumbuka ulivyonielekeza.
Sijawasiliana naye kabisa na ndio maana nikakubali uje kwangu. Mimi sija.
Si wewe ndo umesababisha yote haya.
Wewe, mimi nimekuelekeza wapi?
Mshamba.
Lini? Saa ngapi?
Chaba usiniiteite bwana. Alafu umekuja na midude yako hiyo unataka utuloge, umekuja na midude yako hiyo.
Hebu usinivike kesi bwana, ondoka na kesi chako.
Mambo gani au chau chau kidogo.
Kwa kuja ili kusema
NURAAH wewe kweli wewe ndo kunifanyia mimi hivyo.
mama, hebu usinivike dhambi mimi bwana. Wewe subiri kwanza. Hebu chukua kidude chako huko afu utoke nyumbani kwangu. Chukua hicho, ondoka nacho hicho.
Mimi nimekiacha mama.
Wewe chukua, ondoka nacho bwana.
Wewe achana naye, achana naye, utatoa madude yao utatoa. Utaona maji hata baraka tumwagia, tunamwagia maji ya baraka tu tutoe. Sikiza nikwambie bwana.
Alafu na wewe kwanza ulishaniambia mmeachana au bado mnapendana?
Wewe umemleta au umefanyaje? Sikiza.
Sijamleta.
Sasa sikiza. Mimi leo nataka show show. Mimi wewe nishatemana naye, wewe kaniwekee maji ya kuoga, mimi nikaoge, nikimaliza kuoga huko najua tu kijola kitakuwa tayari kimeshatolewa. Nenda basi kaniandalie maji ya kuoga basi mami. Alafu muangalie nje, ukitaka kaka yuko nje hapo anatusikilizia. Unaona? Kidemu kinamaliza kama ruba bwana.